Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wangu, kwa majina yangu naitwa Apostle Msafiri William, nipo Dar es Salaam, Tanzania, na leo nataka niongee na wewe mambo haya machache ambayo yatakayokusaidia, mambo machache ambayo yatakuwa baraka katika maisha yako. Na nataka nikuletee ujumbe ambao utakutoa eneo moja mpaka eneo lingine. Inawezekana yako mambo ambayo yameumiza maisha yako, yako mambo ambayo yanatesa maisha yako na bado haujui nini utafanya. Kuna mahali umekaa na bado hujui nini utafanya, na umekaa unaumia, na umekaa unalia. Leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nataka nikuvushe mahali ulipo katika jina la Yesu, sema amina. Na ujumbe unasema nguvu ya maamuzi. Unaweza kunipa masikio yako na ukanisikiliza ujumbe huu ambao utakuwa baraka kwenye maisha yako. Nguvu ya maamuzi. Hebu tuangalie kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 15 na ule mstari wa 11 mpaka wa 19. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, my Lord, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Nikusalimu katika jina la Yesu. Biblia inaongea habari ya mtu mmoja mwenye watoto wawili. Huyu mmoja alitaka kwenda mbali, alifanya maamuzi ya kuchukua vitu na kwenda nchi ya mbali. Alifanya maamuzi mabaya na maisha yake yakaharibika. Alifanya maamuzi yasiyofaa na maisha yake yakawa hayafai tena. Alikuwa na mali za baba yake, mali alipewa zikaisha, akatumia kwa maisha ya anasa na uasherati. Lakini kuna kitu hapa napenda kwa huyu mtu, anasema akazingatia moyoni mwake, na alipozingatia, kuzingatia maana yake kugeuka. Huyu mtu alipozingatia moyoni mwake akasema, watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, nitaondoka. Huyu mtu kuna mahali alikuwepo, alikuwa na mateso baada ya makosa. Huyu mtu aliona kukalia makosa yake sio jambo la kufurahisha. Huyu mtu akaona kwamba hapana, hata kama nimeanguka nitainuka. Oh, huyu mtu akasema hapana, hata kama siwezi kutembea nitatambaa. Huyu mtu akasema hapana, hata kama siwezi kupaa nitakimbia. Akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maamuzi. Hakuna nguvu yoyote kwenye maisha inayoweza kuizidi nguvu ya maamuzi. Maamuzi ndiyo chombo pekee kinachoweza kutafsiri kesho ya mtu, kwamba kesho uwe nani inategemea na kiwango cha maamuzi yako. Unataka kuwa nani? Hiyo kazi sio ya Mungu, ni kazi yako. Kuna mtu anasema, Apostle, unaongea nini? Nataka nikwambie kitu cha msingi. Biblia inasema Kwenye Mithali ile 16:1 Biblia inasema maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maana yake nini? Mungu mwenyewe haruhusiwi kuyaingilia maisha yako. Mungu mwenyewe anasubiri maamuzi yako. Kama unataka kujiua ufe, unakufa. Kwa hata Mungu anasubiri maamuzi yako. Maandalio ya moyo ni ya kwako, alafu majibu ni ya Mungu. Unataka kuolewa, fanya maamuzi uolewe, Mungu akupe majibu ya ndoa yako. Huwezi kutaka kuolewa alafu umekaa kaa tu. Hujaanza kuishi kama mke. Hujui kuongea vizuri, unaongea unapayuka. Hujui kutembea vizuri, Hujui kujipamba mavazi yako vizuri, Hujafanya maandalizi, unatakaje hiyo ndoa? Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni ya kwako, alafu majibu ni ya Bwana. Maamuzi ndio chombo pekee kinachoweza kutafsiri kesho ya mtu. Unataka kuwa nani? Kuna mahali unahitajika ufanye maamuzi. Unataka kwenda mpaka wapi? Kuna mahali unahitajika ufanye maamuzi. Na ukishindwa kufanya maamuzi, maana yake ni kwamba umeshindwa kufanya maisha, kwa sababu maisha ni matokeo ya maamuzi. Ndio maana vile ulivyo leo ni matokeo. Kuna mahali jana ulifanya maamuzi, na ukitaka kuwa vile unavyotaka kuwa kesho, ukifanya maamuzi leo, kesho unaweza ukawa vile. Watu hawafanikiwi duniani kwa sababu wana vitu vikubwa. Watu hawafanikiwi duniani kwa sababu wana mali nyingi. Watu wanafanikiwa duniani kwa sababu wana maono makubwa na maamuzi magumu. Ndio maana mtu yeyote aliyefanikiwa hakuanza na vitu vikubwa, alianza na maamuzi magumu na maono makubwa. Kuna mambo yanakusubiri ufanye maamuzi. Huwezi ukaolewa kama hujafanya maamuzi. Huwezi kudumu kwenye hiyo ndoa. Kuna watu watakwambia ondoka kwenye hiyo ndoa. Kama hujafanya maamuzi kusimama kwenye hiyo ndoa, utaiacha hiyo ndoa. Shetani hawezi kuyaingilia maisha yako mpaka umemwachia mlango. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana shetani hana uwezo kuyaingilia maisha yako, anasubiri maamuzi yako. Unapompa nafasi shetani, ndivyo anafanya anayaingilia maisha yako. Usipompa nafasi, hawezi kuyaingilia maisha yako. Kwa hiyo maamuzi ndio chombo pekee kinachoweza kutafsiri kesho ya mtu. Lakini maamuzi, hakuna nguvu yoyote iliyo kubwa kama nguvu ya maamuzi. Hata shetani hawezi kuingilia maamuzi ya mtu. Shetani yeye anachofanya, anakushawishi, lakini bado hana uwezo wa kuyaingilia maamuzi yako. Maanake bado unaweza ukampinga. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Pingeni shetani naye atawakimbia. Hebu tuangalie tena kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati 30 na ule mstari wa 16. Wacha nisome kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule wa ngapi? Wa 15. Anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Maana yake nini? Mungu alipomuumba mtu hakutaka mtu awe roboti. Mungu alipoumba mtu alitaka mtu afanye maamuzi. Mtu alipoumbwa kuna eneo ambalo Mungu amemwekea. Hilo eneo linaitwa utashi. Utashi ni eneo ambalo mtu amepewa na Mungu afanye maamuzi. Wewe unataka kuwa nani? Leo kuna mtu mmoja anasema, unamuuliza kijana mmoja, unamwambia wewe kijana, mbona uende kujitegemea? Mbona uende kupanga? Anaanza kukwambia wakati wangu wa kupanga Mungu hajauleta bado. Unashangaa huyu kijana vipi? Mungu anakuzuia usinunue godoro? Kwani Mungu anakuzuia usijenge? Unahitaji maamuzi. Mungu anasubiri maandalio ya moyo ili alete majibu. Maandalizi ni ya kwako. Maandalizi inamaanisha maamuzi. Ukisikia maandalizi ni maamuzi. Hata Mungu anataka umpende ukiwa unaamua. Biblia inasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Manake upendo unahusisha akili.
Unapompenda Mungu lazima ufanye maamuzi, na kuamua kumpenda Mungu ni kuacha na mabaya yote, kuacha uharibifu wote. Maamuzi ya mtu yanatengeneza kesho ya mtu. Kuna wakati unalazimika kuacha baadhi ya mambo ili uiendee kesho yako ya ushindi. Kuna wakati unalazimika kuwaacha baadhi ya watu ili uiendee kesho yako ya mafanikio. Kuna wakati unalazimika kuacha baadhi ya vitu ili uiendee kesho yako ya ushindi. Unasema Apostle anaongea nini hapa? Ngoja nikuoneshe jambo moja kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na watatu. Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sikiliza, kuna aina ya baraka huwezi pata mpaka umeachana na watu fulani. Wewe kuna watu umeng'ang'ana nao ambao wanakuzuia hatima yako na bado umewang'ang'ania. Sikiliza, lazima uelewe, moja ya vitu muhimu sana ni kufanya maamuzi, kuchagua. Kuchagua sio dhambi. Yesu alipokuwa na maono ya kuleta ukombozi, alichagua watu. Alifika mahali anakuta kuna kundi kubwa la watu, anasema Petro nifate, anasema Yakobo nifate. Alichagua watu. Wewe mambo yako yanaharibika kwa nini? Kwa sababu hauna mipaka. Ujui nani utamwambia, ujui nani hautamwambia. Watu wenye hekima wanajua namna ya kusema, wanajua watasema wapi, wanajua watasema na nani. Kuna mambo yanaharibika kwa sababu unafikiri kila mtu akuongea naye mambo. Kuna mtu ukimwambia mambo yako yanaanza kuharibika. Lazima ujue nani utamwambia mambo yako, na utamwambia kwa muda gani, na utamwambia wapi, na huyo mtu ni nani, wapi utakaa. Anza kutambua. Watu wenye hekima hawasemi lolote, wanajua cha kusema, wanajua namna ya kusema, wanajua watasemea wapi, wanajua watasema na nani. Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka wewe kwa ndugu zako. Sikiliza, kuna aina ya baraka Mungu anataka akubariki, lakini umeshindwa kubarikiwa. Kuna watu umeng'ang'ania nao, umewang'ang'ana watu. Maisha ni kuchagua, ndugu yangu. Anayekuambia maisha sio kuchagua, huyo anakukosea sana. Maana hata Yesu alichagua, hata Mungu anachagua, hujaona? Ndio maana kuna jehanamu ya moto. Hata sasa Mungu anachagua watu. Wewe unasema kila mtu ni wa kwako. Mambo yako mengi yataharibika kwa sababu wewe huwezi kuchagua. Maisha ni kuchagua. Fanya maamuzi. Kuna watu kubali waache kwa gharama yoyote ili kesho yako iwe njema. Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka wewe kwa ndugu zako na jamaa zako. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Anamtenga mtu na jamaa zake, anamtenga mtu na watu wake wa karibu, anamtenga mtu na nchi yake, yani sehemu aliyokaa, sehemu aliyokaa. Mungu anamtenga mtu. Kwa nini? Kwa sababu anataka ambariki. Kuna baraka Mungu anamwomba akupe mume, alafu aina marafiki zako kila ukikaa nao wanakwambia wewe ndoa ni ngumu za siku hizi, na unashangaa ndoa yako unaanza kuiona ngumu, ndoa inaharibika. Kwa nini? Sababu hujafanya maamuzi kuachana na kundi la watu fulani. Kuna watu ni kiwingu kwenye maisha yako, na usipowaacha maisha yako lazima yaharibu, lazima yaharibike. Usipoweza kufanya maamuzi, hakuna kesho njema itaambatana na wewe. Usipoweza kufanya maamuzi, hakuna mafanikio yataambatana na wewe. Unataka kuwa nani? Naongea na wewe ndugu yangu unayenisikiliza. Unataka kuwa nani? Wewe ungependa uwe nani kwenye maisha? Maisha haya Mungu ameyaweka uchague. Unapenda uwe nani? Ehe. Unataka uweje? Unataka uweje? Fanya maamuzi. Kuna vitu unavitamani vitokee, havitawahi kuja maishani mwako mpaka umejua kufanya maamuzi. Kuna mambo unatamani yatokee, hayatawahi kuja maishani mwako mpaka umefanya maamuzi. Na kuna vitu lazima ukubali kuviacha, mpaka kubali kuviacha ili kesho yako iwe njema. Wakati unasema ndoa ngumu, kuna wenzio wanasherehekea miaka 10 ya ndoa. Shida ni maamuzi tu. Kuna watu usipoachana nao maisha yako ni majuto. Unataka kununua gari, wanakuambia saizi mafuta yamepanda bei. Usinunue gari bwana, mafuta yamepanda bei. Na unashangaa mwisho wa siku hela imeisha. Kwa nini usinunue gari kwanza, alafu uone hayo mafuta utayamudu au hautayamudu? Kwa nini?
Ni aina ya watu tunaowakumbatia ambao wanatuletea matatizo kwenye maisha na tumekubali kuwaacha. Sikiliza mwanangu, unayenisikiliza, nataka ufanikiwe. Maamuzi yako yanatengeneza kesho yako. Mwana mpotevu, tukisoma hiki kitabu cha nini, Luka 15 ule mstari wa 19, tuangalie Luka 15:19 hapa. Nimependa kitu kimoja kwa huyu mwana mpotevu. Kuna kitu amenifurahisha hapa. Mwana mpotevu alifanya makosa mengi sana, makosa mengi sana, lakini sasa mwana mpotevu alichonifurahisha ni kwamba hakuangalia tena makosa yake. Aliangalia namna ya kufanyaje, ya kutoka pale alipokuwa amekaa. Ngoja nikwambie, kuanguka sio kushindwa. Kushindwa ni kubaki ulipoanguka, hata kama ulizalishwa na ukatelekezwa. Sikiliza mwanangu, naye sikiliza, hata kama ulitelekezwa, anza kunyanyuka hapo kwenye hayo maumivu. Yesu lazima atakusaidia, kwa sababu kuanguka sio kushindwa. Bado hujashindwa, unahitajika kufanya maamuzi. Huyu mwanampotevu anasema ya kwamba kwenye ule mstari wa 17, Luka 15 mstari wa 17, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, I will go. Anasema nitaondoka. Huyu ni mtu anayefanya maamuzi, ni mtu ambaye anajua wapi anaenda, ni mtu ambaye alishajua kwamba alikosea, akageuka, akazingatia. Sikiliza, haijalishi umefeli mara ngapi, haijalishi umekosea mara ngapi, fanya tu maamuzi leo, fanya tu maamuzi leo, kesho yako iwe njema, kesho yako iwe njema. Maamuzi ndio chombo kinachotengeneza kila aina ya maisha. Maamuzi ndio chombo kinachoonesha wewe unataka kuwa nani, wewe uende wapi, wewe utafanya nini, wewe utakuwa wapi. Haleluya! Kwa hiyo shetani anapambana watu sio kwenye maombi, anaacha watu waombe, ila anapambana watu kwenye maamuzi, kwenye maamuzi. Atakuhangaisha usio na msimamo, unaenda huku unaenda huku, ili ukose maamuzi. Umri unaenda, wanakuja wachumba wakuoe, unachangaa una mchumba huyu na mchumba huyu, wote wachumba zako, hata hujui nani atakuwa mume wako, nani atakuwa mke wako. Kwa nini? Ili mradi ukose maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba maamuzi ndiyo nguvu pekee inayoweza kumpeleka mtu kwenye hatima yake, inayoweza kumpeleka mtu kwenye mafanikio, inayoweza kumpeleka mtu kwenye ushindi. Penzi msikilizaji wangu, nataka tu nikwambie yako mambo yatakusaidia. Jitahidi sana upate kitabu changu cha Nafasi Yako Ndiyo Jibu Lako. Ni kitabu ambacho kitakusaidia. Kitabu kinaitwa Nafasi Yako, kinaitwa Nafasi Yako Ndiyo Jibu Lako. Yaani itambue nafasi iliyobeba hatima yako. Ni kitabu kizuri sana, kitafute, kitakusaidia. Ama tafuta kitabu kimeandikwa Nguvu ya Mawazo na Siri ya Kufanikiwa, kitakusaidia. Kuna mambo nimegusia gusia sana kwa upana, habari ya maamuzi, habari ya maamuzi, habari ya maamuzi. Maamuzi yako yanatengeneza kesho yako. Maamuzi yako ndio wewe, wewe ndio maamuzi. Hautaongezeka umbali wowote zaidi ya vile unavyoamua, zaidi ya vile unavyowaza, zaidi ya vile unavyofikiria. Haleluya! Nataka tu nikwambie mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana, akuinue sana. Namba zangu za simu unaweza kunipigia 0762 31 33 59. Lakini pia unaweza ukapiga 0766 63 2618. Lakini pia unaweza ukapiga 0615 16 0407 kwa maombi na ushauri, na nitakusaidia. Na kuna mahali ambapo utafika na utafanikiwa. Usibaki na mambo yanayokuumiza ambayo yanahitaji ushauri, nitakusaidia, nitakusaidia. Ambayo yanahitaji nikuombee, nitakuombea, nitakuombea. Mungu wangu akubariki sana. Naitwa Apostle Msafiri William, ni mtume na ni mwalimu, nipo Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki sana. Karibu. Shalom, shalom.